Willis Mboga, mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Kenya na mbunge mtarajiwa wa Bomachoge Chache constituency
Willis, ningetaka tuanze na kura za kule Kasipul.
Kasipul.
Kuna wale fahari wawili ambao wako pale, kuna yule Boyd Were na kuna Philip Aroko. Unadhani nani ambaye atakuwa anashinda kiti hiki?
Kwa maoni yangu na ile ujasusi niko nayo kidogo, Mheshimiwa Philip Aroko aka Otete ako na nafasi kubwa ya kushinda kiti cha Kasipul constituency. Na vile mlisikia jana nilifanya declaration baada ya ile research wananchi walifanya kwa ground na wakututumia report. Unajua tuko na bunge la mwananchi Kenya mzima. So nilipata report kutoka Kasipul, wanasema wako nyuma ya Mheshimiwa Philip Aroko Otete. Na sababu zimetolewa mingi. Za kwanza ya kwamba kijana ya mheshimiwa wengi wanahofia anaweza kuwa na fujo labda kama baba yake. Wengine wanahofia ya kwamba hiyo ODM sasa imetawala hapa sana, wengi wanahofia mambo mingi. So Otete ambaye ni Philip Aroko ako na nafasi kubwa sana.
Naibu gavana wa kaunti ya Homa Bay ameweza kumpa sapoti huyu Philip Aroko, na yule gavana tunajua kwamba yuko nyuma ya Boyd Were. Unadhani hili litachangia vipi kwenye upigaji kura pale Kasipul?
Naam, unajua hizi ni kupimana nguvu. Naibu gavana angependa kuwa gavana hapo 2027, Mheshimiwa Magwanga. Na huyu ambaye ni gavana wa sasa hivi ambaye ni Mama Gladys Wanga pia anajikaza ndiposa aweze, Ruto amemwambia anaweza kuwa deputy wake, so anataka kujikaza adeliver Kasipul chini ya ODM ambayo inahesabika kama broad based government.
Unadhani kuna utofauti kati ya Gladys Wanga na naibu wake?
Naam, iko hata haijaanza leo, ilianza kitambo, kwa sababu it's obvious kama mimi for example, mimi na bibi yangu naweza support jamaa fulani na bibi yangu asupport yule, inaonyesha hata kama tunalala nyumba moja iko shida, ni vile hatuwezi sema mbele ya watu. So it's very clear, Oyugi Magwanga na huyu mama Gladys Wanga iko tofauti, kwa sababu hata ukiangalia huyu Magwanga pia alikuwa candidate katika hizo siasa za 2022. So kumaanisha hata kama aliambiwa na mheshimiwa baba awe naibu wa Gladys Wanga halikumfurahisha, na I think hizo limechochea kwa hiyo mambo ya kutokuwa na ile utangamano kati yake na mkubwa wake.
Kura za Mbeere North unampigia nani upato?
Mbeere North, kulingana na ile ripoti nilipata kutoka kwa wananchi wa Mbeere North, wameniambia wangependelea Mheshimiwa Newton Karish wa DP awe mbunge wao as compared to huyu muungwana ambaye ameletwa na serikali ya Mheshimiwa Kasongo, Bwana Wamuthende. Wamuthende ako na kesi mingi. Ya kwanza amekuwa cleared na IEBC illegally. I think IEBC returning officer Mbeere North cleared a criminal for an election, which is against the laws of this country. Because if Wamuthende was part of the scheme, watu ambao waliiba pesa kule Kenyatta National Hospital, na EACC ika-advise IEBC not to clear Wamuthende, and IEBC proceeded to clear Wamuthende. I think IEBC must have cleared a criminal who does not conform to the integrity code as per chapter 6 of our constitution. And I think whether the election goes on, Wamuthende wins, doesn't win, we have a case with the returning officer, Mbeere North, whether he wins or not. As of Monday, we are starting court proceedings, prosecution against the IEBC returning officer, Mbeere North. And I want to urge the residents of Mbeere North not to elect a criminal. Elect a genuine man. Even if Karish is not genuine, tell us. We are ready to ensure nobody joins this National Assembly as a criminal. We want people of integrity, people with dignity who can serve this country without fear or favor. So Wamuthende is a setup huu mwenye atakuja kufanyiwa blackmail hapa na serikali ya Kasongo ili afanye ile kazi Kasongo anataka afanye. Na ndio posa tunasema huyu returning officer wa Mbeere North ako na mashtaka ya kujibu, na IEBC yote ikiongozwa na Ethekon na all commissioners lazima watuambie how Wamuthende was cleared despite the advice from EACC.
Okay, asante.
Yeah. Yeah, thank you.
Tukuje kwa siasa za hapa Nairobi. Gavana Sakaja na yule seneta Edwin Sifuna wamekuwa na mvutano. Jana tuliona Edwin Sifuna akitoka kwenye kikao kutokana na banki ambayo kaunti ya Nairobi chini ya Gavana Sakaja imeamua kuitumia. Unadhani una maoni yapi?
Nadhani Sakaja pia tumesema kila siku is a very incompetent governor. And is a guy who is not fit to hold office because of his incompetence. Number one, today unatuambia unapeleka pesa sijui Family Bank, sijui Sidian Bank, I don't know which bank, and we fully know that there are those banks that are very stable. Like now we have Kenya Commercial Bank, Equity Bank, Cooperative Bank, which are already stable. We don't want to say that you cannot work with Sidian Bank, but we want to say, why today are you transferring your accounts to those banks? Does it mean that Sakaja has some selfish interest? I think the other day I heard Gachagua say Ruto ako na bank amefungua ama amenunua. I think Ruto must have bought this Sidian Bank so that making now Sakaja to conform with the master's orders ya kwamba apeleka account zake wapi? Sidian. And you wait, you will see most these county offices or county governments, they will start taking their money or their resources or receiving their resources from the exchequer via Sidian Bank, because I know what Kasongo can do. So long as his personal interest, he can do what it takes to ensure his interests are served, not the interest of the people of Kenya. And I want to say categorically, these people who are serving their personal interests in government, we need to jack them out of this government maybe before 2027 or by 2027. Yeah.
Gavana Sakaja hivi majuzi ameweza kufanya marekebisho ama marekebisho kwenye baraza lake. Tukaona Geoffrey Mosiria akiweza kutolewa kwenye katibu wa mazingira na kupelekwa katika wizara ya huduma za wananchi. What are your views?
Nadhani mimi kulingana na ile information nisikia kutoka kwa wadadisi, hawa wangwana ni ile wako na shida ya uongozi ya wajasikizana, ni kama kuna mmoja anaona mwingine ana shine, kuna mwingine anaona mwingine ako juu ya mwingine. So nadhani Sakaja ako na ile wivu, aliona kijana Mosiria ameng'aa sana. Unajua ile 48 laws of power ya kwamba don't outshine your master. Mosiria alikuwa ameng'aa sana, hata watu hawakuwa wanajua Sakaja ni nani. Kama mimi nimekuwa nikijua Mosiria ndiye anafanya kazi Nairobi County, na hata nimekuwa nikiuliza hakuna mawaziri wengine, hakuna makatibu wengine katika Nairobi County, kwani huyu jamani anapiga kazi peke yake? So Sakaja ameona wivu, na pia nasikia kuna kitu wanafutanga kidogo kidogo, ni kama pia walibishania hiyo pia. Kwa kitu wanafuta sijui ni cocaine ama bangi, mimi sijui. Nasikia hiyo kitu, nisikia Madam Mapeline Aoko akisema hao watu wamebishania mambo sijui ya kitu wanafuta sijui ni bangi ama ni cocaine. So mimi nataka kusema ya kwamba hiyo hainihusu, lakini nataka kusema ya kwamba ile wivu Sakaja ako nayo dhidi ya Mosiria wachane nayo, na hata hiyo kazi najua amempea Mosiria, mimi namjua rafiki yangu sana, kazi atapiga. Huyo kijana anapiga kazi, huyo ndugu yangu anapiga kazi, huyo hata akimpeleka kwa ile katibu ya matope utamwona akipiga kazi, atapiga kazi huyo, ananga wasiwasi. Lakini sisi hatuna shida na Mosiria, tuko na shida na mkubwa wake, bosi wake, ambaye kazi yake ni kuoperatia hapa chini Riverside. Hakuna kazi anafanya hapa kwa county, huwezi mpata hapa kwa county. Anakaa hapa Riverside 24/7, hakuna kazi inaendelea kwa hii county. Hii town ni chafu, hii town iko na a lot of shenanigans. Ukienda kwa hizi mitaa nothing is going on, makelele tupu, hakuna. I think there is a lot to be done in Nairobi, and that's why we have said Sakaja is a one term, no retreat, no surrender, not even one term. I want to urge the MCAs Nairobi County. Sasa ile mambo baba alikuwa anatetea, baba yuko. Fanya kazi yenu. Na kama ni kale kapesa aliwapea, najua saizi kameisha. Before aongeze ingine, piga yeye nje mara moja.
Do you think 2027 Sakaja ako na nafasi ya kurudi kama gavana wa kaunti ya Nairobi? Awe gavana wa kwanza kwa sababu imekuwa hakuna gavana ambaye chaguliwa mara mbili hapa kaunti ya Nairobi.
Achana mambo ya kurudi. Sakaja hata hafai kufika 2027. Kurudi hata ni story nyingine. Hata kufika 2027 itakuwa ni kisungumkuti kwangu mimi, na vile naona wananchi wa Nairobi wanalalamika kila mara. Unajua mimi nakaa kwa hizi mitaa napita pita nikizungumza na wananchi, wamekataa kabisa. Hawataki kusikia mambo yake kwa sababu aliwahadaa atapiga kazi na hakuna kazi inaendelea. Ile kitu inaendelea ni abrakadabra, vipindi, karongoro na kuchezea haki za wananchi wa Nairobi County.
Kura za by election ambazo zinaendelea, unadhani zitachangia vipi kura za mwaka 2027 kiumaarufu?
Hii sasa unajua inapishana kati ya upinzani na serikali. Na sisi tumemap three areas ambao ni Kasipul, Malava na Mbeere North. Hizo area tatu, yule ambaye atascore 2 out of 3, that is 67%, huyo ako na nguvu. And that is why unaona kila mtu anafuta pande yake. It's a do or die game. Na mimi kulingana na ile information niko nayo, hii serikali juu haina umaarufu mahali popote, wataanguka vibaya sana, na sisi kama opposition tuta take over na itakuwa ni furaha yetu, kwa sababu tutakuwa tumeambia hii serikali, you are incompetent, you are not fit to continue holding office led by Kasongo, kwa sababu ameshindwa kazi, kazi imemlemea, na ndio maana tunataka kumfuta leseni kupitia hizi by elections kutoka kule Nyamira, huko Western, Narok, Mlima Kenya yote hiyo, Mbeere North, pote pale mpaka kule Kilifi Magarini kule kote, tumesema ya kwamba tunapinga mtu yeyote ameletwa na serikali ama mambo ya broad based government hiyo ambayo inaitwa ODM na UDA. Mtu yeyote ako na chama inaitwa UDA ODM, huyo hafai kupigiwa kura kama inawezekana, kwa sababu hii ODM yenyewe inajifanya iko kwa broad based government, na sisi wa Kenya tunasema hii government imeumiza wananchi wa Kenya, haijali maslahi yake, na ndio maana tumesema mambo yote mahali Kasongo ameuza mkono, hiyo kitu ianguke, na kama ni uwezo ilipuke, ichomeke. Yeah.
Parting shot.
Ningependa kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba tuko tayari kuhakikisha hii serikali inaanguka, na tunataka kuambia IEBC, you are on test on Thursday. Tunataka kujua kama wewe Ethekon unaweza ongoza IEBC ambayo ni genuine, ambayo ni honest, ambayo ita deliver a free, fair, credible, transparent, accountable and verifiable elections come 2027. So on Thursday we are testing you, and we want to hold all election officials accountable, starting from the clerk, deputy presiding officer, presiding officer, constituent returning officer, county returning officers, commissioners, and the IEBC secretariat led by the CEO, then the IEBC chair and all commissioners. Hakikisha hakuna mtu anasema niliambiwa na fulani. Hiyo ni ujinga na itakuwa upumbavu. Tunataka kusikiza ya kwamba mimi nimefanya kazi yangu kulingana na mujibu wa sheria na kulingana na sheria za uchaguzi wa Jamhuri ya Kenya. Hapa sio Tanzania, hapa sio Uganda, mahali ambapo viongozi wakuu serikalini wanasema mambo iende vile wanataka. Hapa Kenya tunaongozwa na katiba. Hata mimi sina uwezo wa kusema mambo iende namna hii. Kama wananchi wataamua hii pande, wacha ikue hivyo. Hakuna mtu akona ruhusa ya kubadilisha maono na uamuzi ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.